Moja tu baada ya kuapishwa kama gavana wa Embu, Cecily Mbarire alipata nafasi ya kutembelea hospitali ya Embu ambapo ameelezea kuwa hali ya hospitali hiyo imedorora. Mbarire hata hivyo anaelezea kuwa katika siku 100 zijazo atahakikisha kuwa ameimarisha hali ya vituo vya afya ili wananchi wa Embu wapate huduma mwafaka.
Mamangu ako na kansa, hakuna equipment.
We've come to check the challenges that are here because we've been hearing a lot of hue and cry. And as I said in my speech yesterday, the biggest, single largest challenge facing Embu County right now is the health sector. So earlier in the day, we had a meeting with the health department led by the acting CEC, acting CEO, and the various officers in the ministry. And we went through the various challenges, a status report of the health sector. And after that, we came with the CEO of Embu Level 5 Hospital to check the status. We are glad that we were able to have a chance to also speak to patients who we found either waiting for treatment or some had come to see patients who are already hospitalized. And the one biggest challenge that is there in this hospital is they said they don't have food to give to the patients. It's not enough. And they have pending bills from suppliers, so they don't have anyone willing to supply the hospital with anything to eat. What I would like to assure the people of Embu County is that we are determined, like I said yesterday, to turn around the health sector. We are particularly determined to make sure this hospital is back to full operation within the first 100 days. At least make sure the basic services are possible.
Pia hiyo program tunaanza hapa, si level 5 peke yake. Hii program tunapeleka mpaka mashinani. Tumeanzia hapa, lakini hata huko ground tunaenda. Lakini wacha pia nipatie wafanyikazi wa hospitali hakikisho, madaktari na wengine. We are not coming here to victimize anyone, but we just want things to be done in the right way. Kwa hivyo tunawahakikishia tutawalinda, bora wafanye kazi vile inatakiwa ifanywe. So wafanye wajisikie tu wakiwa huru, kwa sababu tumekuja hapa tuwe partners, ndio tuweze kurekebisha, ndio mwananchi wa kawaida ambaye ameumia miaka hii yote tuweze kuona amepata matibabu.
Kwa niaba ya wabunge wa Embu County niseme kwamba sisi kama bunge ninachukua hili jukumu kwanza, kitu ya kwanza kuconfirm kwa serikali ya Embu County kupitia Your Excellency kwamba mimi nitajaribu kuzungumza na wabunge wenzangu, nitafanya bidii yote, nitahakikisha miswada ambayo yote inahitajika imeweza kupita katika bunge kuhakikisha especially mambo ya level 5 tumeweza kusort issue za madawa, tumeweza kusort mambo ya materials.